Jirani wenu wa hapa Mumias constituency, na mimi ndio kijana mdogo ambaye nilichaguliwa bila chochote. Na leo hii kwanza, kabla niongee, nataka niseme poleni sana wananchi wa hapa Malava kwa kumpoteza mheshimiwa mjumbe wenu ambaye alikuwa anaitwa Mheshimiwa Njeni. Alafu baadaye pia mkapoteza mheshimiwa wenu ambaye alikuwa anaitwa Andanzi. Sisi tulikuwa juzi tukuje hapa, lakini tunataka kwanza tuomboleze ili ya kwamba tukishapoa roho zetu tutakuja kuongea sasa na wananchi. Na hii nataka nishukuru sana Seth Panyako kwa sababu alionyesha the level of maturity ya kama yeye ni kiongozi ambaye anajua mambo ya huzuni wa kifo. Na mimi nataka kupatia kongole sana. Mambo pili, mimi sijakuja hapa Malava kwa sababu nilikuwa naangalia, kwa sababu yule kiongozi ambaye anafuata roho, nafuata spirit, ananiambia ni nani ambaye tutasimama naye hapa Malava. Kwa sababu mimi Mumias, kwa sababu sikuwa I was the best, sikuwa hata kwamba I was the most intelligent person, lakini ni kwa sababu nilikuwa na roho moja ili ya kwamba kubadilisha ile Mumias iende mbele. Na nilikuwa nawaambia nikichaguliwa Mumias Sugar itafanya kazi katika uongozi wangu. Ndio mlikuwa mnaona kila wakati tunaandamana. La hiyo wakati hiyo tumeona imekuja imeanza kazi. Na pia sasa nimekuja nikaangalia Mheshimiwa Seth Panyako. Nikasema huyu Seth Panyako tukiandamana pamoja na yeye, mpatie nafasi. Mimi nikipigania Mumias ikifanya kazi, na huku naye anapigania Butali, anapigania ule West Kenya. Nyinyi sasa wananchi wetu wa Kakamega watakuwa sawa sawa. Na nyinyi nataka niwaambie, nimeambia tukiwa kule Kimang'eti na tukakuwa kule ile side nyingine inaitwa Manda Shivanda. Nikaambia mheshimiwa, mimi nitakuwa kama mentor wako katika hata nikiwa mdogo wako, lakini olare cheresi yako. Nikamwambia wakati utakuwa mbunge, wakati unaingia immediately, nakupeleka kule Mumias uone venye tumejenga choo za kisasa, ili ya kwamba all primary school watoto waende kwa zile choo za kisasa ambayo inakuwa na septic na pia na tiles na zinakaa miaka 100 mpaka ile siku Yesu Kristo atakuja kutupeleka mbinguni. Na nikamwambia wakati unakuwa mbunge, nataka kila ukifanya renovation, nataka kuona tarazo katika shule zote ndio watoto wasipate vichinji. Na amekubaliana atafanya hivyo. Sasa leo mimi nakuja kuungana na watu hapa Malava ya kwamba huyu mwanaume si mtu wa kutisha, ni mtu ambaye akisema left inakuwa left. Na mimi nimemwambia juzi, kwa sababu nimejenga kule KMTC kubwa sana na tukaleta kule courses zote. Sasa nimeambia mimi nikishikana na yeye tutaambia Fernandes Barasa, governor hapa, alete pale level 4, aongeze hiyo Malava ikuwe level 4, na nimsaidie alete KMTC ili watoto wenu pia wasomee madaktari, manurses hapa Malava. Na hii itawezekana kama mmechagua huyu mwanaume. Na mwisho, mimi nataka niulize viongozi wa hapa, nimeona juzi wakikuja pale. Kwanza watu wa Malava mnapenda mimi sana. Ile wakati ulikuwa hapa mambo ya Mheshimiwa Matanga, mwashangilie mwa magana bora, mwashangilie mwa magana. Sasa mimi nataka niambie wakina wale jamaa wengine wamekuja juzi, wakina Musalia wamekuja hapa Malava wakianza kuongea mambo ya hospitali. Nikakuja kujua ya kwamba these people they have got no interest for our people. Wao kazi yao ni kupata nafasi alafu wanasahau watu wetu. Hata wakati hospitali yetu ilifungwa kwa sababu NHIF ilifungwa na pesa ya St. Mary's, pesa zaidi ya 143 million, hawezi ongelea hiyo, anaongelea pesa kidogo ya SHA imeleta pale. And that demonstrates that they are not true leaders of this land. Na hiyo ndio tunataka kuambia, hawezi kupata nafasi ya kuwapatia direction the people of Malava, ati ndio mwelekeo tunataka kwenda.